Naam, karibu sasa kwenye safu ya biashara ambapo mchango duni wa sekta ya uchukuzi wa ndege katika pato jumla la taifa umeinyima Kenya fursa ya kushindana vilivyo katika sekta hiyo. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya safari za ndege Emily Arao amesema baadhi ya wawekezaji wakuu katika sekta ya viwanda wanaotafuta fursa za uwekezaji humu nchini wanatamaushwa na takwimu zinazoonyesha sekta ya uchukuzi wa ndege haijanawiri ipasavyo. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Takwimu za mwaka 2022 kutoka Shirika la Kitaifa la Takwimu zinaonyesha kwamba sekta ya uchukuzi wa ndege ilichangia asilimia 0.8 pekee kwenye pato jumla la kitaifa. Hata hivyo, takwimu za Chama cha Kitaifa cha Uchukuzi wa Ndege za mwaka 2022 zinadokeza kuwa sekta hiyo ilichangia asilimia 4.6 kwenye pato jumla la kitaifa. Mpango wa satelaiti wa kunakili safari za ndege humu nchini unaonuia kuziba pengo lililopo katika kuangazia taarifa za kiuchumi kwa kuafiki kiwango cha kimataifa unakadiria kwa ufasaha mchango wa sekta ya uchukuzi wa ndege katika pato jumla la kitaifa.
And by really understanding the distinct sectors, we can now come up with targeted policies to really improve the development of the aviation industry in Kenya, and as a result of that, subsequently increase the GDP of the state.
Wakati huo huo, serikali inapasa kupunguza ada ya kuagiza malighafi kutoka nje pamoja na vifaa vingine vya kusaidia watengenezaji bidhaa waliosajiliwa kutoka ada ya sasa ya asilimia 2.5 hadi asilimia 1.5 ili kupunguza bei ya bidhaa. Taasisi ya masuala ya kiuchumi imesema serikali inapasa kuangazia zaidi miradi ya kusaidia jamii kwenye bajeti ya kitaifa ya mwaka 2024 mwaka 2025 ili kudhibiti kiwango cha gharama ya maisha kwa Wakenya.
It will incentivize even the firms and institutions that work around manufacturing sector to set up manufacturing in the country and do create jobs for our youth and ensure that our products are a bit cheaper.
Edna Murungi, Darubini.